Sentimita 20.
Hizi za chini.
Hebu ipime.
Haiwezekani 20.
Hizi za chini hizo. Tumeweka hizi za chini.
Ah, hii si umesema 20 mzee?
Hizi za chini.
Hizo ni 90.
Tunazungumzia hizo za chini.
Ah?
Tunazungumzia hizi
Hizi za chini au za juu?
Link.
za ring.
Hii bado.
Link hizi.
Humu bado tunajaza.
Ring hizo anatakiwa arekebishe ni
Eh?
Tunajaza zingine humu.
Ila umeshafunga tayari.
Ushafunga?
Tuli tight kwanza kwa sababu ya kutengeneza base.
Lakini kiutaratibu utaratibu ulipaswa weje?
Ndio maana
Ngoja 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 ngoja.
naam boss.
Utaratibu unasema nini? Wataalamu mseme utaratibu.
Mchoro unaonyesha uweke spacing ya ngapi kwa ngapi. Hata ungetuambia ni 20.
20.
20.
20.
Hii sio 20.
Lakini hapa ukiangalia
Hii hatujajaza 20.
Ni ngapi hiyo?
hapa ni 40 inasoma.
Hapo katikati inaingia tena nyingine.
Inabidi uongezeke moja hapo.
Hapo.
Inabidi ongezeke moja.
Tunaongeza moja moja, ndio maana tuka adjust hivi.
Yaani uwezi ukaanza kujenga, unaanza kuseti tofali au una profile. Obviously lazima vipimo vitakuwa vitahama yani. Kwa hiyo kipindi ambacho utakuwa unakuja kunyanyua boma, jengo lazima litapungua vile vipimo. Kwa sababu profile umeshaiondoa tayari. Huna ile original dimension. Na hisi hiyo ni changamoto na mojawapo niliyoiona.
Sawa. Sasa kwenye hapa kitu gani ambacho nakiona kwa mfano hapa?
Kwa
Hizo nondo unaziona zimekaa ziko sawa?
lakini pia hata nondo kwamba ukishakuwa labda umeondoa profile unakuja kuzicast manually, yani lazima utakuwa utaondoa kipimo cha nani cha jengo ambalo lilikuwa hautaendana na architectural letter,
Haya, Msuya yuko wapi?
Yuko hapa mkuu.
architectural drawings I mean.
Msuya, unasikia anachosema na mtaalamu? Issue ya profile. Sasa wewe sio mtaalamu. Sasa kwa nini uko umeaddress hayo?
Profile zipo, sema kule nafikiri wale wazee wa kazi wamezitoa kwa ajili ya kupita, lakini hapa tumezi maintain wakati tunafanya setting out ndio
Lakini sasa wewe si unajua wewe si ni engineer bana.
ndio.
Si unajua profile lazima ikae pale. Sasa kama profile
Yaani zile kwa sababu wamezitoa mkuu, kabla ya setting out tumezirudishia kwa ajili ya kufanya setting out. Hatuwezi tukafanya setting out hamna profile, lakini hawa wamezitoa kwa ajili ya kuaccess barabara, hawakutuuliza wakafikiri kwa sababu zinawazuia.
Sasa no, si mambo ya kitaalamu, wewe ni civil engineer, mimi sio civil engineer, mimi am a lawyer. Wewe ni civil engineer, si ndio? Sasa issue ya profile kama ni ya msingi lazima mzi address, ndio maana unaona site engineer wewe uko hapa. Yaani wewe ndio unapaswa kuzi address, kuna tatizo hili, kuna hili, kuna hili, wewe unapaswa kuzi address. Kama ni mambo ambayo yako mambo ya kitaalamu, wewe unapaswa ndio umguide fundi umwambie kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Umeelewa ndugu yangu?
Tunafanya hivyo
Sasa umesikia mtaalamu anavyosema? Sasa hiyo ni anomaly. Sasa sisi hatu anticipate tuone kwamba hiyo anomaly inaendelea kuwepo hapo. Tumeelewa ndugu yangu?
Pia mkuu, katika setting out naona pana shida hapo. Ukiangalia mfano pale nondo zimepinda kabisa.
Kimweli.
Naam.
Sogea. Sogea Kimweli hapa.
Kwenye setting out hapo nondo zimepinda kabisa ukiangalia pale. Ile pale inasababisha structure kuwa weak. Palikuwa na makosa kwenye setting out. Ile mistari haijanyoka alignment zile. Kwa hiyo imesababishia mafundi katika ujengaji wao kulazimisha nondo kufuata direction ya ukuta ambayo ambapo inabidi ipite.
Sasa umesikia unavyoambiwa?
Panakuwa very weak pale, very weak.
Umesikia unachoambiwa Kimweli? Anachokisema hichi hapa, nondo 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 zimepinda. Sasa njia sahihi ni kuchimba na kuweza kuinsert na upya, umeelewa? Sasa hilo linapaswa lifanyike. Tumeelewana? Sasa wewe nani Msuya, haya mambo yote unapaswa kuya address wewe. Wewe ndio mtaalamu, maana uko hapa kama site engineer.
28.
Na mchoro unasema nini?
20.
Eh?
20.
Hizi huwa tunaziseti tukianza
kwa ajili ya kushika hizo nondo zisisambae.
hizi za kushikiza.
Maana si
Mnakuwa mshamwaga tayari.
Ushamwaga tayari.
Mshamwaga tayari.
Yaani hiyo size ya msingi tu tulioifanya.
Hii ndio msingi mwisho hapa.
Kwa sababu haiwezi kawa hapo sana.
Hata hii ya mwisho
Hii haimo kwenye.
sasa Y 28. Msuya.
kama tulivyo huku
Y 28. Wakati mchoro unasema 20.
Pale zile nondo tumeziweka kwa ajili ya
No, Msuya, unajua tunapokuwa tunaleta hizi pesa, inakuja na mamichoro, inakuja na maelekezo. Sasa tunapaswa sisi sote tufuate kile ambacho kimeelekezwa. Umeshaelewa ndugu yangu? Wale ambao walileta maelekezo wakaleta na mavipimo na kila kitu hawakuwa ni wajinga. Kwa hiyo unapata kifuata. Sio fundi anajiamulia hili ni jengo la serikali, hii sio mali ya mtu binafsi. Kwamba naweza kafika sehemu mimi leo najiamulia fanyeni hivi, no. Sote tunakuwa guided na mimi na taratibu na miongozo, si ndio? Mkurugenzi yuko wapi? Sote tunakuwa guided na mimi na taratibu na miongozo. Sasa kama inasema 20, mchoro ni 20 ngapi? 20, si ndio?
20.
Then wenyewe wana ngapi? Wana 20 28.
28.
Unaona kama kuna tofauti ya 8 hapo?
Kwa 115 gawia 20. Hapo umeweka linki ngapi?
5.7.
5
5.75.
5.75. Umeweka linki ngapi? Ah bana, usidanganye. Yaani wewe unashindwa kujua na wakati kazi yako.
Nimesema hii ni nani? Sasa mimi nilichokifanya nimekifanya kiuhandisi zaidi. Umeweka lingi ngapi? Hapo lingi haziwezi kuingia 7.5, ni uongo.
Hapo inabidi
Kwa hiyo yani tulichokisema ndo kile kwamba lingi ameweka spacing
Ziko tano hapa.
spacing ikiwa kubwa na maana lingi zinakuwa chache.
ndo maana inapungua.
Inakuwa chache.
Unaona ameshindwa kujibu ile swali hapo.
Yaani umeelewa mzee? Ndio maana umeshindwa kujibu hilo swali. Ukifanya hivi,
Haiwezi kupungua hizo 20 20 center to center haiwezi.
yaani unasikia? Hapa ni 10 na 115. Ni 1.15. Ukigawa kwa 20.
Yaani ni sentimita 5 tu kuna ringi hapa. Siwezi kuzipunguza. Lazima ziwe sawa sawa.
Bana nisikiliza mzee Mashaka, nisikiliza mzee Mashaka.
Ndio.
Please. Hela za serikali zimekuja.
Ya.
Na miongozo imekuja. Sawa. Yaani hela hiyo ambayo imeletwa tayari washaipigia mahesabu. Hakuna haja ya wewe kupunguza ring, hakuna haja ya kupunguza materials.
Sipunguze.
Nisikilize bana, nisikilize, hakuna haja, nisikilize bana. Hakuna haja wewe ya kupunguza material.
Sawa.
Kama materials yapo, si yapo ndani kwa yameshanunuliwa, yawekwe hapo.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Hey, sasa tunahitaji kuwa na jengo ambalo baada ya siku mbili hapa jengo naona jengo la cracks na vitu kama hivyo. No, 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 hapana. Tumepita leo hapa kwa ajili ya kuangalia progress ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Mnamo miezi miwili iliyopita, serikali ya awamu ya tano ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli ilileta kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Na leo tumepita hapa kwa ajili ya kuangalia progress ambayo inaendelea, na bahati nzuri leo nimekuja na wataalamu kutoka TBA na QS Quantity Surveyor, lakini pia tunaye civil engineer. Lengo la kuja na hawa wataalamu pamoja na kamati ni kujionea progress ambayo inaendelea na kama kuna changamoto yote tuone namna jinsi ya kuweza kuiaddress kabla ujenzi haujafika mbali. Tunafahamu lengo la serikali kuleta hizi pesa ni kuona namna jinsi ya kuweza kumsaidia mama na mtoto, lakini lengo pia ni kuona namna jinsi ya kuweza kuwasaidia wananchi wa manispaa ya Tabora ndio kuhakikisha kwamba wanapata huduma iliyo bora. Lakini nafahamu pia lengo la serikali ni kuona namna jinsi ya kuweza kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Kitete. Tunapokuwa na jengo kama hili hapa, ninaamini sasa tunapunguza influx ya wagonjwa kukimbia kwenye hospitali ya rufaa na wagonjwa watakuwa wanakuja kwenye hospitali yetu ya wilaya. Zimetajwa changamoto pale, na mimi kama kiongozi lazima niziseme hizo changamoto ambazo zimetajwa, lazima niziseme kwamba tunahitaji kuzifanyia kazi. Tumeona kwenye ile jengo la OPD kule ziko anomalies ambazo zimetajwa kule na wataalamu, ikiwa ni pamoja na ile setting ya profile ambayo iliondolewa. Sasa mimi natoa maagizo, setting ifanyike upya. Setting kule inafanyika upya, na setting ambayo inafanyika upya kule ni kwa gharama ya fundi mwenyewe. Lakini pia kwenye jengo letu ile la maabara tumeona zipo anomalies pale. Zile anomalies ambazo tumeziona kwenye jengo hili hapo la maabara, ikiwa ni pamoja na zile nondo zilikuwa zimepinda. Sababu zile nondo lazima achimbe chini ili kusudi aweze kuitafuta ile alignment. Sasa ninaagiza ufukuaji, uchimbaji pale upya na kufanya setting mpya zile nondo pale utafanyika na gharama itakuwa juu ya fundi mwenyewe. Kwa naomba tuelewane, site engineer, hayo yote na mkurugenzi, hizo wanakata kwenye hela zao wao wenyewe. Na narudia kabisa, mafundi wote ambao mnapewa kazi katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, kama mtashindwa kumeet viwango ambavyo vimewekwa, mwe na uhakika hamtapewa kazi yote kwenye manispaa ya Tabora. Na site engineer lazima niseme, simama kwenye nafasi yako, kwa sababu hizi anomaly zingine wewe ni civil engineer ulipaswa kuwa umeshaziona na kuziweza kuziaddress, lakini hizi anomaly hujachukua hatua wala hata kushauri hujaweza kushauri mpaka sisi tumekuja pa mkuu wa wilaya. Hivi kwa mfano mimi mkuu wa wilaya nisingekuja hapa na wataalamu ingekuwaje? Kwamba it means mapungufu yote yafanya nini? Yaendelea kuwepo, angalia kujenga na mapungufu haya yote yakiwepo pale. Sasa ninarudia, site engineer, simama kwenye nafasi yako.
Faida kubwa ya mradi huu ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba Tabora pia watu wanaongezeka na kuna congestion kubwa sana kwenye hospitali ya Kitete pamoja na zahanati na vituo vingine vya afya kama kile kituo chetu cha afya cha Maili 5. Kwa hiyo tunatarajia kwamba huu mradi utakapokamilika tukawa na hospitali ya wilaya, tutapunguza sana